Tuungane pamoja na familia hii katika kuomboleza kifo cha dada yetu Geradina Bathromeyo wakati tunaendelea kumsubiri Baba Padre. Na upande huu kama walivyokaa ni wanakwaya, lakini waumini wengine kadi ya nini viti mlivyo unaweza kupumzika. Wale akina mama walioko kule wakija itabidi waanzie upande huo, zitatandikwa turubai kwa sababu hapa hatukai sana muda mrefu.
Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Geradina aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu.
Somo la kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya ya kwanza na aya ya 23 hadi aya ya 27. Ayubu alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi aya ya 43. Petro alifumbua kinywa akamwambia Kornelio na jamaa yake, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mafumbo ya mbingu uliyawafunulia watoto wachanga. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Imani katika msalaba. Wapendwa katika Kristo, leo ni mara ya pili kuja kuwasindikiza ndugu zetu walioaga dunia kwa upande wangu. Siku ya kwanza ilikuwa ni hapo, ni huko kwa chini huko, kule mwanzo kule. Leo hii tuko katika sehemu hii, tumekuja kwa ajili ya kuwasindikiza, kwa ajili ya kumsindikiza huyu ndugu yetu Geradina Bathromeo. Geradina Bathromeo, yeye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 1993, akafariki tarehe 5 mwezi wa 6 2024. 2024. Alikuwa mzee, alikuwa kijana? Alikuwa mzee, alikuwa kijana? Na yule aliyegongwa na pikipiki niliyehudhuria mazishi yake, alikuwa mzee, alikuwa kijana? Alikuwa mzee, alikuwa kijana? Kumbe amefariki mzee, amefariki leo kijana. Kwamba maisha haya ndugu zangu ni maisha yanayohitaji zaidi kujitoa na kujikabidhi kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwani hatujui siku wala saa. Huwezi ukasema mimi nitakufa nikiwa mzee. Kuna wengine wasema mimi bado kijana na nguvu, nina nguvu, nina nguvu, siwezi kufa leo. Mawazoni mwake ana mawazo hayo, lakini ukweli wake anaujua kwamba hata mtoto mchanga hufa, anakufa hafi. Sasa mtoto mchanga amekosa nini? Mtoto mchanga amekosa nini? Kumbe ndugu zangu, safari yetu ya kuondoka hapa duniani ipo, na uelewe kwamba ipo, na uitegemee kwamba ipo. Siku moja utaondoka kutoka ulimwengu huu. Ndiyo maana mwinjili anatuambia, nanyi jiwekeni tayari. Huyu Geradina amelala hapa, tumekuja kumsindikiza, tumekuja kumpa mkono wa buriani, mkono wa kwaheri. Kwaheri Geradina, tunasema kwaheri Geradina. Turudie, kwaheri Geradina, kwaheri Geradina. Kumbe tumekuja kumuaga, kumsindikiza alipomaliza safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Yeye ametutoka. Cha muhimu ni kumwombea kama alikuwa na mapungufu yoyote, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe mapungufu yake, aweze kumpa tuzo linalostahili la maisha yake huko mbinguni.
Lakini swali msingi si kwa huyu aliyefariki. Swali msingi ni kwetu tuliobaki, ni kwetu tulio. Mbona unasema kwa unyonge jamani? Mbona unasema kwa unyonge? Wewe na mimi ndio tumebaki. Kumbe sisi ndio wa kurekebisha maisha yetu, kuishi maisha ambayo daima yanampendeza nani? Mungu. Kuishi maisha daima ambayo yanampendeza Mungu. Kinyume chake tunakataa mbingu. Kinyume chake tunakataa mbingu, tunachagua moto, moto tena wa milele. Tunachagua moto tena moto wa milele, tukaungue huko, tukasagwesagwe huko. Tunaacha mbingu kwa mawazo yetu yote, tunaacha mbingu kwa nguvu zetu zote, tunaacha mbingu kwa akili zetu zote, tunaacha mbingu kwa kila tunalolifanya, tunaacha mbingu. Wanasema binadamu kwa kuacha mbingu ni hatari, ni komesha, kwa sababu ana mambo mengi, ana makandokando mengi, anajitoa kwa vitu ambavyo havina hata maana, anajitoa hata kwa vitu ambavyo havina maana, anaiacha mbingu, anamkimbilia shetani na mambo yake, wenye wizi, wenye uasherati, kwenye uzinzi, kwenye ushirikina na uchawi na mambo mengine kama hayo. Anamwacha Mungu, anajitenga na upendo wa Mungu, anajitenga na upendo wa Kristo. Je, mtu huyo si wewe au mimi? Si wewe au mimi? Ukiangalia wiki moja tu iliyopita, nimetenda matendo mangapi mazuri? Nimetenda matendo mangapi mabaya ya kuwachukiza wengine, ya kuwatendea wengine ndivyo sivyo? Unajua yaliyomo moyoni mwako, unayajua, siwezi kukuambia, unayajua. Ndugu, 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 mbona uitiki ndugu? Unayajua yaliyomo moyoni mwako uliyowatendea wengine, ndivyo sivyo? Kumbe yatupasa kurekebisha maisha yetu. Leo tunapomsindikiza ndugu yetu Geradina, kwamba pale tulipokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji huruma yake, tujikabidhi kwake, tukiomba huruma yake atusamee dhambi zetu, atusamee makosa yetu, ili siku tutakapoondoka kutoka ulimwengu huu tuwe tunaostahili, tuweze kuipata mbingu, tuweze kuirithi mbingu, na tusiende kwenye moto wa milele tukawa na kilio na kusaga meno. Moto haukuachi, unakuangamiza, unakushambulia. Ndiyo maana nawalikeni leo, kama ulikuwa na mpango mbaya mbaya leo hii, kuna mwingine alikuwa na mpango hapa mbaya mbaya, mwingine alikuwa na mpango wa kwenda kuiba, kuna mwingine ana mpango wa kusema vibaya jirani yake, kuna mwingine ana mpango wa kuzini sasa hivi. Achana na hayo, beba msalaba wako umfuate Bwana wetu Yesu Kristo, ili tunapomwombea huyu Geradina aende katika uzima wa milele tuweze kumkuta huko na yeye tumkute huko. Ndio maana tunaomba Mungu amsamehe kama alikuwa na udhaifu, Mungu asamehe udhaifu wake, aweze kumpa tuzo linalostahili katika maisha ya baadaye huko mbinguni. Tuzidi kumwombea, tumkabidhi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye amuongoze, yeye amwelekeze, ampatie uzima wa milele. Wapi? Wapi? Mbona unasema kwa unyonge? Kwa sababu huna mategemeo ya kwenda mbinguni. Unasema kwa unyonge, huna mategemeo ya kwenda mbinguni. Huna mategemeo ya kwenda mbinguni. Uwe na mategemeo ya kwenda mbinguni kwa kuishi maisha yako vile ambavyo inampendeza nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame tupeleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Karibuni kwa maombi.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. E Bwana.
Bwana, uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uangaze. Wapumzike kwa amani ya mfufuka. Tuitikie amina. Karibuni kwa matoleo.
Chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Gerardina afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Sifu Yesu Kristo. Aliandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu asogea hapa.
Cha Kitagata. Imani. Marehemu Gerardina Bartolomeo Karova alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1994 katika kigango cha Kitagata na kupata komunyo ya kwanza mwaka 2011 katika kigango cha Kaniha, parokia Kaniha, jimbo Katoliki la Kahama. Elimu. Marehemu Gerardina Bartolomeo Karova alianza elimu ya msingi mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2007 katika shule ya msingi Kitagata. Marehemu hakufanikiwa kuendelea na elimu ya masomo ya sekondari. Kazi. Marehemu alikuwa anajishughulisha na kazi za ujasiriamali katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa alipo kaka yake Eladius Bartolomeo. Chanzo cha umauti. Marehemu alianza kuugua mwezi Machi mwaka huu 2024 akiwa huko alikokuwa akifanyia shughuli za ujasiriamali. Baada ya familia kupokea taarifa za kuugua, mama mzazi wa marehemu alichukua jukumu la kuondoka tarehe 19 mwezi wa 3 2024 kwenda kumuona. Akiwa huko alianza kupata huduma za matibabu kwenye kituo cha afya na hospitali ya wilaya ya Maswa, Sekou Toure Mwanza, na katika vipimo vya kitaalamu vilivyofanyika marehemu hakugundulika na tatizo lolote la kiafya. Kufuatia harakati hizo kutokuwa na mafanikio, mama mzazi wa marehemu kwa kushirikiana na familia walifanya maamuzi ya kumrudisha nyumbani Kitagata kwa ajili ya ufuatiliaji wa huduma zake kwa karibu. Ilipofika tarehe 28 mwezi wa 5 2024, marehemu alipelekwa kituo cha afya Kimwanya baada ya hali yake ya afya kubadilika. Kutokana na hali aliyokuwa nayo, aliandikiwa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Kabanga. Kabla ya kupelekwa hospitali ya Kabanga, marehemu alipatiwa huduma ya mpako mtakatifu wa wagonjwa na baba paroko wa parokia Makere. Baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa Kabanga, alichunguzwa na kuchukuliwa vipimo vya magonjwa na akagundulika kusumbuliwa na tatizo la figo lililopelekea kuathiri ini na hatimaye umauti kumfika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024 siku ya Jumatano majira ya saa 2 usiku. Marehemu Gerardina Bartolomeo Karova amefariki akiwa na umri wa miaka 31. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike. Shukrani. Wanafamilia wanatoa shukrani za dhati kwa wauguzi, madaktari na wataalamu wote wa afya walioonesha ushirikiano katika kupambania uhai wa marehemu kwenye vituo vya afya na hospitali zote alizofikishwa kwa ajili ya matibabu kabla ya mauti kumkuta, ikiwa ni pamoja na hospitali ya wilaya ya Maswa, Sekou Toure, Kimwanya na Kabanga. Aidha, familia pia inatoa shukrani za pekee kwa baba paroko wa parokia Makere na msaidizi wake, viongozi wa kigango cha Kitagata, ndugu, jamaa, majirani, viongozi wa serikali na watu toka sehemu mbalimbali walioshirikiana na familia tangu marehemu akiwa hai hadi leo tunapomsindikiza katika kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Yesu Kristo. Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Sisi kama familia Tunaendelea kuwashukuru wote waliochukua muda wao kwa ajili ya shughuli hii, kwa maana ya kwamba kuanzia watu walioanza kumhudumia, kama tulivyosikia historia, alikuwa huko Maswa, kwa maana kwamba kuna ndugu na jamaa kule ambao walianza kumhudumia, lakini baada ya kuonekana kule hali sio nzuri, akaletwa huku na jamii mkaendelea kutusaidia kwa ajili ya kufanya jitihada za kuokoa roho yake, lakini Mungu amempenda zaidi.
Baada ya maneno machache haya utangulizi, niseme kitu kimoja tu kwamba kwa kuwa ni salamu za rambirambi, nimshukuru Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema. Tumesikia mahubiri ya kutuandaa sisi tuliobaki. Tuna pengo ambalo halizibiki. Inawezekana kwa namna moja au nyingine faraja zenu zinatupa uvumilivu, vinginevyo hata kusimama huku ingekuwa ni kazi. Lakini kwa sababu tumepewa matumaini, tubaki tunajililia, tumwombee ndugu yetu. Mimi nisema asante kwa faraja hizo, ni jambo ambalo uzito wake hatuwezi tukaelezea.
Kristo. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ametuwezesha kumsindikiza ndugu yetu kwa neno takatifu. Wengine wanasindikizwa bila neno lolote. Kwa hiyo kwa tukio hili tumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kufanikisha hilo.
Kipekee nimesimama hapa kwa masikitiko makubwa sana kuja kutoa neno la pole. Kabla ya neno hilo, niwashukuru wote kama watangulizi wangu walivyoongea kwamba poleni sana wanafamilia, lakini jamii yote kwa ujumla.
Mwenyewe nilipokea kwa majonzi siku hiyo tarehe 5 kama saa 3 kwa nilipopigiwa simu ya kwamba binti huyu ameaga dunia. Kwa kweli nilikuwa na kikao cha kamati ya nilikuwa na halmashauri siku hiyo, nilijaribu kuandikia message ya kwamba tuahirishe kikao hicho kifanyike tena, tukawa tumeahirisha. Kwa kweli inasikitisha sana, kama Father alivyosema kwamba tujiandae kwa kweli kuliko yote tunayoyafanya, tupambane na kwenda mbinguni kuliko yote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Ya malaika wako mtakatifu amlinde, na huyu ambaye mwili wake tunauzika humu, roho yake imlaki kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi Mwenyezi, tushirike kazi ya Bwana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu huyu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue bila mwisho. Karibuni wanafamilia.
Tuendelee na zoezi la